Hivi karibuni kumekuwa na video yangu moja nimekuwa nikizungumzia juu ya suala zima la Imamul Mahdi, na tukazungumza kwamba kwa mtazamo wa mwalimu ni kwamba Muhammad bin Salman ndiye anayehusishwa moja kwa moja kwa 99% na Imamul Mahdi, Allah amraham. Wengine huenda ilikuwa ni mara yao ya kwanza ndo wanaona ile video na ndo wanasikia zile habari. Wengine tayari washasoma darasa zetu nyingi ambazo tumekwisha kuzitoa kuhusiana na Imamul Mahdi, kwamba Imamul Mahdi ni nani, kazi yake ni nini. Tumeshazungumza sana darasa zake huko nyuma, lakini wengine ndio huenda walikuwa wanaona kwa mara ya kwanza. Nasikitika sana kuona pupa yao iliyowapelekea kukejeli, kutusi na kufanya mengineyo ambayo ni yanaudhalilisha Uislamu kwa ujumla, na hata wao wenyewe wanajitia katika maangamizi kwa nafsi zao, kwa sababu pindi mtu unapoona jambo hulifahamu, Uislamu haujakuelekeza utukane. Si katika njia ya kuulinda Uislamu baada ya kuona kitu ukifahamu kwamba utukane, hamna hayo maelekezo. Kwa hivyo ninawasikitikia sana, Allah awasamehe, kwa sababu wengi wametia katika maangamizi nafsi zao kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndugu zangu, tukumbuke kuwa ya kwamba tulipozungumza kwamba Muhammad bin Salman kwa mtazamo wetu sisi kwamba ndiye atakayekuwa Imamul Mahdi, huu ni mtazamo wetu sisi, na si lazima wewe ukubaliane nao. Una uwezo wa kuukataa, kwa sababu sisi tumezungumza kutokana na sifa za Imamul Mahdi, basi huyu Muhammad bin Salman ndiye Imamul Mahdi. Watu wanasema hawezi kuwa Imamul Mahdi kwa sababu ni anafanya machafu, ni mchafu sana kwa sasa. Na kukumbusha ndugu yangu kuwa ya kwamba awali Imamul Mahdi ye mwenyewe kabla ya kuwa Mahdi atakuwa si mwenye kujitambua kwamba yeye ni Mahdi, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kuwa Mahdi hatojitambua, ila watu ndio watakao kuja kumpointi siku ya mwisho kwamba wewe ndiwe Imamul Mahdi. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakwenda kufanya tauba, na tauba hiyo Allah ataipokea na atambadilisha ndani ya usiku mmoja. Kumbadilisha vipi? Ni kuwa huenda kabla ya kuwa Mahdi, basi huyo mtu atakuwa ni mtu wa dunia sana na starehe sana, atakuwa ni mtu wa madhambi na kukufuru sana, lakini mwishoni atakwenda kufanya tauba na Mwenyezi Mungu ataipokea tauba na atamsamehe. Tukirudi katika hii sifa Muhammad bin Salman anayo sasa hivi, yeye ni mtu wa dunia kabla ya hapa, na hata saizi tunamshuhudia anapenda sana mambo ya dunia dunia. Tunaona anavyoendesha taifa pale, tunaona kabisa anatoka katika misingi, na hili ndio jambo huenda likampelekea kuja kufanya tauba kwa sababu ya makosa ambayo tayari anayafanya kwa sasa. Hasa anaposema sio basi ni mtazamo wako, nasi tunasema ndiye ni mtazamo wetu, na hatulazimishi mtu kuweza kuukubali. Kwa ambaye anaukataa hatumtukani na hatumbezi, na ambaye anaukubali pia tunamkaribisha na aendelee kufanya tafiti, asiukubali tu kibubusa ule mtazamo wetu. Watu wakasema pia Imamul Mahdi, jina la Imamul Mahdi lazima liendane na jina la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nasema kwamba, au kwa ujumla wetu sisi tunasema kwamba kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume atueleze kwamba Imamul Mahdi jina lake litakuwa sawa na jina la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni kodi au kificho au ulinzi kama ule ulinzi ambao waliuweka kwa Yusuf dhidi ya ndugu zake. Sijui mnanielewa? Kitendo hichi ni kama vile ulinzi wa kumlinda Mahdi asifahamike mpaka wakati maalum, kama ilivyokuwa kwa Nabii Yusuf alivyolindwa dhidi ya ndugu zake waliotaka kumuua.
Ikumbuke kwamba saizi serikali ya Saudi Arabia haitaki kusikia hata habari za Mahdi, na hata akifahamika saizi Mahdi lazima auliwe, kwa sababu hawamtaki Mahdi na hawataki kusikia habari za Mahdi. Kwa hivyo namna pekee ya kumkinga Mahdi ndio ikawekwa hii kitu, kwa sababu tujue kitu kimoja, mtu pekee ambaye atakuwa na jina sawa na jina la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa Mtume ni ndugu yake wa kuzaliwa naye, kitu ambacho ndugu yake wa kuzaliwa naye mpaka leo hii hapa hatuwezi kumpata. Kwa sisi mtazamo wetu tutazungumza kuwa hii ni kama kodi ya kumlinda Mahdi mpaka wakati wake utakapowadia, kama ambavyo imetokea kwa Nabii Musa alayhi salam alipolindwa na Mwenyezi Mungu na kulelewa katika utawala wa Firauni. Alikuwa ni Musa yule, lakini kuna namna palitokea ama palisemwa akalindwa. Nabii Yusuf naye pia alifichwa. Kwa hivyo hii ni kodi ya kumficha Imamul Mahdi. Lakini kwa ujumla Imamul Mahdi atakuwa ni mtu wa dunia, atakuwa ni mtu wa starehe, atakuwa hajitambui kwamba yeye ni Mahdi mpaka siku atakapoambiwa na waja wema kwamba wewe ndiwe Imamul Mahdi. Basi atakwenda kufanya tauba na ataweza kusamehewa. Sisi tunaona sifa zote za Mahdi yule bwana anazo. Mtume kasema Mahdi atakuwa na mwili mkubwa, body giant, mwili mkubwa. Tukimcheki bwana Salman ana mwili mkubwa, body giant. Mtume anasema Imamul Mahdi atakuwa na kauwalaza katika kichwa chake. Komwe mnasema Muhammad bin Salman ana kauwalaza katika kichwa chake. Mtume anasema Imamul Mahdi atakuwa na kigugumizi mpaka katika kuongea kwake kutampelekea apige paja lake. Imamul Mahdi nani? Muhammad bin Salman ana hali hiyo, akiongea ana kigugumizi. Sasa kwa sisi tunaona kwa sifa zote hizi yule bwana anazo, lakini kwa kuwa hajitambui kwamba ndiye Mahdi na ndiye anayekuwa aliye na sifa za kupenda na kufanya yale ya dunia, basi tunaamini kwa muda mfupi ujao inshallah atakuja kujitambua, kwa sababu Mtume anasema Mahdi muda wake kujitambua, kujitambulisha ni kati ya miaka hii, ndani ya miaka yake ile 40, na yule bwana sasa hivi ana miaka 38. Kwa hivyo kwa mtazamo wetu tunaamini inshallah Mahdi hivi karibuni ataweza kudhihirika, na tunashuhudia pale Mashariki ya Kati vita kati ya Juja wa Maajuj pamoja na waumini pale Bani Israel inaendelea, na wamefanikiwa tayari kuweza kuichukua ile Palestine, na hivi karibuni watajenga hekalu lao, kwamba watavunja Masjidul Aqsa. Kazi kubwa Imamul Mahdi ni kwenda kuikomboa tena Masjidul Aqsa, aiweze kurejesha ile Masjidul Aqsa kwa Waislamu tena, kazi ambayo itapelekea kufika ule kutimia kwa dalili kubwa miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ya kujitokeza kwa Masihi Dajjal, hali kadhalika pia ya kujidhihirisha au kutokea au kurejea kwa Masihi Isa bin Maryam alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mjuzi zaidi. Hakuna haja ya wewe kutukana au kukebehi. Pindi unapoona kitu ukijui, una fursa ya kuuliza. Uzuri huwa tunajibu kwa watu ambao wanauliza. Kwa hivyo unauliza katika eneo la uwanja wa comment, limewekwa hilo eneo kwa ajili hiyo. Haijawekwa hilo eneo kwa ajili ya wewe kutukana, na hakuna pahala umeambiwa utukane. Kama una jambo la kuuliza, karibu uliza. Tutajitahidi kujibu kwa kadri ya uwezo wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Mimi niwatakieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.